Mpenzi mtazamaji wangu, katika mfululizo wa masomo ya kinanda, nataka kushare na wewe wimbo huu mzuri wa kuabudu ambao nimeuimba hapa. Nafanya katika ufunguo F sharp ambao ni huu hapa. Hebu tuangalie major scales za ufunguo huu F sharp. F sharp namba 1, G sharp namba 2, A sharp namba 3, B namba 4, C sharp namba 5, D sharp namba 6, F namba 7 na F sharp namba 1 au octave inaitwa pia namba 8. Mimi nimeanza hivi, nimeshika 1 5 1, huku nikashika 9 ambayo ni G sharp au namba 2, lakini nikashika 3 nikashika na 1. Naona iko hivi, nafikiri unaziona F sharp, C sharp, F sharp, G sharp, A sharp na F sharp. Ewe Bwana, hii ni 5 kwa 2, C sharp na G sharp. Hii ni 4 5 7 na 2 ambayo ni B, C sharp, F na G sharp. Baada ya kupiga hii Yesu Bwana Yesu, B, D sharp na F sharp, 4 6 na 1. Hii ni 4 5 6 na 1. Naona Bwana Yesu apewe Bwana. Baada ya kupiga hii 4 nakuja kugonga na hii 2, naona nakuja 1, ambapo 1 ni 1 5 1, hii ni 3 5 1, F sharp, C sharp na F sharp, hii ni A sharp, C sharp na F sharp. Kwa hiyo itakuja kuwa hivi: Apewe Bwana Yesu, apewe Bwana. Nakuja kupiga hii ni 6 kwa 6, D sharp na D sharp. Hii ni 4, niko pale pale. Hii ni 4 5 6 na 1, B, C sharp, D sharp na F sharp. Baada ya kupiga hii hapa, hii ni 7 kwa 7, hii ni C sharp suspended 2, C sharp alafu D sharp na G sharp. Unaona? Yaani tumemaliza hapa, tunaanza tena. Apewe Bwana Yesu, inakuja kuwa 6 kwa 4, nimeshika 6, hii ni 4 5 6 na 1, B, C sharp, D sharp na F sharp. Nikitoka hapa nakuja, hii ni 7, huku ni 5 7 2. Nakuja kumaliza na 1 first inversion, yani apewe Bwana Yesu, apewe Bwana. Angalia hapo, apewe Bwana Yesu, apewe Bwana. Kwa mara nyingine, apewe Bwana Yesu, apewe Bwana. Hiyo hapo, apewe Bwana Yesu, apewe Bwana. Ninaamini umenielewa vizuri. Kama bado haujasubscribe, tafadhali fanya hivyo, na hapo utakuwa kwanza.
Kabisa kupata mfululizo wa masomo ambayo nayashia katika ukurasa huu. Bye na kwaheri kwa sasa.